Awali mbunge wa jimbo la Nzega Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla ameelezea kusikitishwa kwake na kitendo cha polisi kuwafukuza kinyama wachimbaji wadogo katika eneo hilo kwa kuwapiga mabomu ya machozi na kutumia silaha za moto kwa madai ya kulivamia, na baadaye serikali wilayani humo kuwapa muda wa saa 1.5 watu zaidi ya 3,000 kuwa wameondoka katika eneo hilo, hali aliyodai busara haikutumika.
Polisi wanachukua shilingi milioni 2, wanamruhusu mtu anaenda kuchimba kwa saa moja kwa kufukua udongo juu, chini wameweka mbao, ndani yake kuna shimo. Hali ya kuwa mgodi huu ulikatazwa uchimbaji usiendelee pale. Katazo hili lilitolewa na mkuu wa wilaya Nzega na polisi wakaambiwa walinde pale. Lakini mbali na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, katika hali ya kusikitisha sana, ndani ya kipindi ambapo pamekatazwa uchimbaji usiendelee pale, kuna mtu anayejulikana kwa jina la Juma anayetokea kijiji cha Lunzeve alichimba pale akaangukiwa na udongo akafia ndani ya shimo.